Karibuni inshallah, tafanya uzinduzi wa kitabu changu hiki. Hiki ni kitabu nimeandika cha lugha ambacho kwamba kinaitwa Al-Quhu Al-Mukhadharab. Ilo jina lenyewe inabidi ujiandae. Sharhu Nadhmi Muthallath Qutrub. Hiki ni kitabu ambacho kwamba nimeandika cha lugha ya Kiarabu na katika fani za lugha ya Kiarabu, na mimi ni mwandishi toka sijui zaidi ya miaka 8 9 huko, toka nilikuwa bado kijana mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo na sasa hivi bado kijana mdogo, lakini naendeleza tu. Hiki kitabu maudhui yake ni fani ambayo kwamba adhim sana katika fununi za lugha. Haya mambo ambayo kwamba mliokuwa sikia nikiongea hapa ni katika mambo ambayo kwamba yatokana na fani hii, inaitwa fanul muthallathat. Unajua ikhwani, fani za lugha ziko 12. Maana kuna watu ukiwaambia lugha wajua ni nahwu, ni sarfa, ni balagha, intaha almawdhu. Fani za lugha ziko 12. Katika fununi za lugha kuna fani ambayo kwamba inaitwa fannu matni lugha. Matnu lugha ni fani ambayo kwamba ni fani ambayo kwamba mustaqil. Katika fununi za hii matnu lugha ni fani ambayo kwamba inaitwa fannu muthallathat. Nitaeleza kiufupi tu nini muthallathat. Fani hii ilianzishwa na mwanachuoni mmoja ambaye kwamba anaitwa Al-Allama Muhammad ibn al-Mustanir Qutrub. Qutrub huyu ni mwanafunzi wa Sibawaihi, tumfahamu si ndio? Imamu Nahwi. Ukisema nahwu ujue imamu wake ni Sibawaihi. Kitabu chake cha nahwu kinaitwa Al-Kitab. Jina lake linaitwa nini? Al-Kitab. Wenyewe watu wa lugha wanaita Qur'anun Nahwi. Inaitwa nini? Qur'anun Nahwi. Yaani ukifika kwenye Al-Kitab hakuna zaidi ya hapo. Ndio Sidratul Muntaha ya nahwu. Al-Kitab. Sasa huyu bwana Sibawaihi mwanafunzi wake mwandamizi alikuwa akiitwa Qutrub. Huyu bwana ili jina la Qutrub alipewa na mwalimu wake huyu Sibawaihi. Yeye jina lake anaitwa Muhammad ibn al-Mustanir. Lakini alikuwa akienda kusoma kwa Qutrub alfajiri saa 10 kashafika darasani pale. Sibawaihi akiamka tu yuko darasani pale. Siku moja akamwambia, ma anta illa Qutrub layl, wewe ni Qutrub wa usiku. Qutrub wasema ni mdudu ambaye kwamba huwa anatembea usiku, huwa halali yeye. Kwa hivyo akamwambia wewe ni Qutrub. Kwa hivyo kuanzia hapo jina lake likatangaa Qutrub, lakini asli jina lake ni Muhammad ibn Mustanir. Sasa huyu mtu ndiye ambaye kwamba aloanzisha fani ya nini? Fani ya muthallathat. Kama vile yule mwalimu wake Sibawaihi Al-Khalil alivyoanzisha fani ya nini? Fani ya arudh. Tuko vizuri sana eh? Sasa huyu akaanzisha fani ya muthallathat. Muthallathat ni nini? Muthallathat ni kalimatun arabia, ni vilma vya Kiarabu ambazo kwamba maana zake zinatofautiana. Yaani kilima kimoja kinakuwa kina maana ngapi? Tatu. Muthallath mina thalatha, natoka katika tatu. Kilima kimoja kina maana ngapi? Tatu. Na tofauti ya maana ya kwanza na ya pili na ya tatu ni haraka tu. Ukisema mathalan, nikutolee mfano, ghamru ni ghain mim ra. Ukisema ghamru ni almaul kathir, maji mengi. Ukisema ghimru ni hiqd, kifundo cha kwenye moyo. Ukisema ghumru ni jahal, ni ujinga. Sasa hii ilikuwa ni nathir, lakini mmoja katika ulama wa Maghrib akaiandikia nadhmu, mashairi abiyat, ili iwe wepesi kuhifadhi. Akasema alghamru maun ghazura walghimru hiqdun sutira walghumru dhu jahlin sara fihi walam yujarribi. Ghumru ni jahl. Ndio Alimamu Abu Hayyan anasema yadhunnu alghumru anna alkutuba tahdi akha fahmin liidraki alulumi wama yadri aljahulu bianna fiha ghawamidha hayyarat aqla alfahimi idha rumta aluluma biduni shaykhin dalalta an sirati almustaqimi wataltabisu alumuru alayka hatta tasira dhalla min tuma alhakimi tasaddaqa bilbanati ala albanina yarju bidhaka jannati an-na'im. Sasa hii ni kilima cha kwanza, nikutoleni cha pili. Cha pili ambacho kwamba ni maarufu ni assalam. Salam ni salamu hivi, kumsalimia mtu. Tahiyatul mar'i salam, wasmu alhijarati salam, walirqu fil kafi salam, rawahu fi lafdhi nabi. Assalam ni tahiyatul mar'i, kumsalimia mtu. Wasmu alhijarati salam, moja katika majina ya jiwe Kiarabu ni assalam. Walirqu fil kafi, mfupa upo katika kiganja hapa, assalam, inaitwa assalam, rawahu fi lafdhi nabi. Niongezee nyingine ya tatu. Ama alhadithu falkalam waljurhu fi lmar'i alkilam walmawdhi'u sulbu alkulam dhul yubsi wattasallubi.
Tuko vizuri sana? Niongeze nyingine? Yatosha, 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 yatosha. Kwa hivyo hii yatosha kwamba kufahamu ndio fanul muthalathat. Sasa lengo lake kubwa nini? Lengo lake kubwa ni kumfundisha mtu vilma vya Kiarabu, fasihi ya Kiarabu kwa maneno ambayo kwamba ni machache. Kwa sababu ukihifadhi moja umehifadhi ngapi? Tatu. Ukihifadhi mbili umehifadhi ngapi? Sita. Ukihifadhi sita umehifadhi ngapi? Tisa. Kwa hivyo ni njia rahisi ambayo kwamba aliitunga au alibuni ya kufuatilia kalimati hizi za kumfundisha lugha ya Kiarabu. Sasa matni ya kwanza katika fani hii, kama kwa mfano kwenye nahwu tukianza tunasoma nini? Tunaanza tunasoma jurumi, si ndio? Tukianza sarfa tunasoma matnul binai, si ndio? Tukianza fiqh tunaanza matnu safina. Tukianza balagha tunasoma mukhtasaru sakaki wama ila dhalik. Sasa katika fanul muthalathat tukianza arudhi tunasoma mizanu dhahabi. Katika fanul muthalathat tunaanza na matnu nadhmi muthallath qutru. Baada ya hapo unaingia katika kitabu kinaitwa Al-I'lam bi Muthallath al-Kalam cha Al-Imam Ibn Malik sahibu al-Alfiya, ambacho kwamba hiki ni kikubwa kuliko Alfia zaidi. Hiki kina beti 2800. Hiki nacho nimeanza kukisherehesha, nimesherehesha mpaka sasa hivi beti 1400 katika kurasa za A4 zaidi ya 450, mujallad wa kwanza, na wa pili pia itakuwa ni hivyo hivyo. Baada ya hapo kitabu cha mwisho katika fani hii ni kitabu kinaitwa Al-Ikmal au Ikmalul I'lam bi Muthallath al-Kalam. Ndio kitabu cha mwisho kama alkitabu katika nahwu, ambacho kama nacho ni cha Al-Imam Ibn Malik pia. Sasa fani hii ni katika fununi ambazo kwamba ni adimu sana. Tulipoenda nje huko tukakutana na ulama ambao kwamba waliotoka Mauritania. Mauritania ni katika nchi ambayo kwamba imebarikiwa ulama sana. Iko gharibu Afrika ya magharibi Afrika, lakini masha Allah utafikiri ni yani yahesabika ni katika nchi za Kiarabu, kwa sababu wenyewe kwa lugha ya Kiarabu, hasa kuna ukoo ambao kwamba unaitwa Shanaqitwa. Shanaqitwa hao ni ukoo mkubwa, ukoo wa ilmu. Miongoni mwao ni yule mwenye Adwaul Bayani, yule Muhammadul Amin, yule Ashinqit. Sasa tulisoma kwao katika fununi tulizosoma adimu ambazo kwamba huku kwetu sisi, mimi nimesoma, sisemi kwamba hakuna unaojua hii fani, itakuwa wapo, lakini kwa wale ambao kwamba nilosoma mimi sijaipata hii fani hata kuisikia, sijapata hapo kufani kuisikia. Sikatai kwamba wako mashehe ambao kwamba wanajua, Allahu a'lam. Kwa hivyo sasa fani hii nikaamua kuifanyia khidma. Kitabu cha kwanza nilichokiandika ni hiki, alhamdulillah, kiko tayari na karibuni inshallah tutakifanyia uzinduzi, na kitakuwa kitapatikana katika maduka ya vitabu kule Kariakoo Mtoro kule kwa wasambazaji wetu. Kitabu cha pili kitakachofuata ni hicho nakiita Al-Badru Tamam Sharh al-I'lam. Kitakuwa kina mujalladi hizi mujalladi mbili zaidi takriban kurasa 1000 takriban. Kwa hivyo inshallah hii ni taarifa ambayo kwamba ilikuwa muhimu, na hasa ilikuwa hii ndo itangulia kabla ya kilma hiki. Sasa sijui baina ya taarifa mbili hizi ipi ambayo kwamba zimeingiliana, lakini zote muhimu wake ni mkubwa, si ndio? Kwa sababu ile ni ilmu na hii nini? Hii ni ilmu. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo kwamba nimependa ndugu zangu mwapelekee watu huko waweze kufahamu hii, wadalu ala alkhairi kafailihi.
Sheikh Shafi amekuja kutueleza mambo mengine makubwa na mazuri, na haya ni yaeleze mwanzo. Waarabu wana maneno yao, wanasema zallatul lisan aqwa min zallati rijl, ile kuteleza kwa ulimi katika lugha hii ya Kiarabu wallahi ni kukubwa sana, afadhali uteleze mguu. Hii ni lugha lazima uisome katika misingi yake. Ametaja neno khaliq hapa. Ukisema al-khallaq, yani ukitia nukta tu maana yake Mungu. Ukitoa tu ile nukta utasema al-hallaq, lishabadilika kinyozi. Angalia huu beti, inna jamali al-khallaq khairun min jamali al-hallaq. Umeona sasa, uzuri aliokupa Allah ni bora zaidi kuliko uzuri wa kinyozi wa saluni. Ukibadilisha kidogo tu ndo ushakufuru hivyo. Ukisema qalbun, kati ya kafu tu maana moyo. Ukiweka kafu ndogo tu kalbun, mbwa, tayari ushahama mada kabisa. Lakini pia tukaona maneno na matumizi yake. Kuna mwezi unaitwa shahar, Kuna hilali unaitwa mwezi, kuna kamar vile vile, kuna shat, kuna mbuzi, kuna maiz, kuna mbuzi, kuna albair, kuna naqa, kuna jamalun, zote ngamia hizi, lakini zinatumika kwa wakati gani? Kuna iblis, kuna shaitani. Kwa sababu huku tuko bongo bongo tunachanganya changanya tu huku hakuna noma sana lakini vina sehemu yake. Mfano kiumbe akimwasi Allah pekee kwa nafsi yake, huyu huitwa Iblis, na nasi imekuja ndani ya Qur'an na kila ikija inajirudia hivyo mara nyingi. Asema fasajadu illa Iblis. Lakini akisababisha na mwingine akaingia dhambini, ile dhambi inaongezeka, anakuwa shaitani, fazallahuma ash-shaytani. Umeona vitu hivi. Lakini bado kuna dhambi zinaitwa khatia. Khata ni dhambi, lakini pia zinaitwa dhamban ni dhambi, lakini zinaitwa sayya, zinaitwa allamam, lakini hazina maana moja, tofauti kabisa. Kwa mfano ukisema al-khata ni dhambi zile za kurudia rudia. Kila mwanadamu Mtume anasema ni mkhatii, ni mkosa, maana anarudia rudia. Umeona fasaha hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, walikuwa wakosa wa kurudia rudia kwa sababu hawajachinja mara moja. Yudhabihu, hakusema yadhbah, ni ile ile present Maana usema yadhbahu sawa, lakini yudhabihu tashaddudi, anachinja sana, tikrara, anarudia na nini na nini. Kwa hiyo khatiina hawa. Lakini dhamba ni ile miji dhambi mikubwa ya ushirikina na kadhalika na kadhalika. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hichi kitabu kimeleta mambo haya, lakini ukiacha kitabu hichi, Sheikh Shafi ni mwandishi. Mwandishi Kiarabu anaitwa sahafiyu, mwandishi anatunga hivi vitabu sana, amealafu vitabu vingi. Leo tumeswali pale Lindi Kariakoo pale, tukakutana na kijitabu kidogo, lakini si kidogo kwa maana hiyo si kidogo kwa maana hiyo, kidogo ile peji yake, lakini ni kitabu kikubwa, kina irshadati nyingi. Tumekutana pale kwa muuza vitabu, shekhe akanambia hichi kitabu siku nyingi sana nimekitunga hichi. Nikamuuliza yule muuza vitabu, yuko wapi mwenyewe hapa? Ambia, hey, buku unataka vingapi? Nikamwambia unamjua kwanza mtunzi wake nani? Lakini pia ashawahi kunipa vitabu kadhaa, itosheleze tu. Chuma cha Mkuranga anajua Maulid Barzanji imefasiriwa sana, lakini si Mtudurar, ni kitabu kitamu kitamu hivi Maulid ya Habshi yale. Basi shekhe ameifasiri ile Simtudurar tena, hii hapa, hii hapa, na vitabu kadhaa wa kadhaa. Sasa kwa maana hiyo mpaka Arbaina An-Nawawiya, kitabu cha Imamu Nawawi. Imam Nawawi ni yule ambaye tulimueleza amemwona Sayyidina Khadhur, amemwona bwana mkubwa. Huyu bwana anaitwa Balioni au Balia, lakini ilikuwa akianza kufanya uradi tu sehemu yote majani yote yanakuwa kijani na nini. Akamwona mtu mkubwa huyu na akamwombea dua. Na ukitizama katika Arbaina An-Nawawi, hata ile Riyadh ni yeye katunga, katika hadithi zake nyingi hupati dhaifu. Labda ujambazi wetu wa leo tunasema kwa riadha kuna hadithi sita dhaifu, ujambazi wetu wa leo. Hichi nacho shekhe hichi kitabu Arbaina An-Nawawiya kina hadithi muhimu sana. Na wote hatukipati Kiarabu. Hamuoni juhudi kubwa ya Sheikh Saleh Al-Farsi, amefasiri Qurani fi lughati al-mahalliyya sawahiliya. Kuna baadhi ya watu wanafasiri Qurani kwa kusoma tu tafasiri ya Sheikh, tafasiri ya Sheikh, na yule mwanachuoni mkubwa, lakini watoto wake kuna baadhi ya sehemu wamezifanyia marekebisho, kama ile sehemu kuita Mungu akasema Mungu ina jamu, ina plural, tuseme Mwenyezi Mungu kidogo kidogo tu hivi. Kwa hiyo kuna tafsiri yake ya kwanza, ya pili, ya tatu ya watoto wake pia. Sasa hii ni juhudi kubwa sana.
Kwa hiyo hapa kuna kitabu cha kwanza, kuna kitabu cha pili, kuna kitabu cha tatu, kuna kitabu cha nne, kuna kitabu cha tano. Sheikh Shafi, tusamee kitu kimoja. Sisi Watanzania wavivu ku make revision, kujisomea. Lakini mwenzetu anajitahidi kutwalii. Sasa kitabu hichi japo kimetajwa kwa jina zito zito na fani yake, hichi kinasomeshwa mpaka lil ibtidaia. Sije ukasema hicho mimi hakinihusu. Kitabu chenyewe namna hiyo cha mashehe, mpaka wale waalifu BTF wana uwezo wa kusomeshwa hicho kitabu hichi. Itapatikana nakala yake, tutaelezwa ni kiasi gani, bado haijachapwa, ila alal aqal, kwa sababu hii ni elimu, lazima tutaiadhimisha. Tutakichinjia ng'ombe mkubwa mno, ng'ombe ambaye ameshindikana, tena anaitwa Thaur. Atakuwa katika wale bakarati nsiman ametajwa katika suratu Yusuf, na Sheikh itabidi apige hizo aya hizo kabisa, ili tufanye ile istimbati aliyotuambia yustambituna alulama, istimbati itaingia hapo. Hiyo habari hiyo itafanyika, lakini insha Allah tunatarajia itakuwa Jumapili ijayo. Kwa hiyo wanabusatu tunaanza kualikana taratibu, patakuwa na habari nzito, msikose. Tutakuwa kwenye garden moja matata, alafu hapo munshid watakuwepo kina Huraira, kina Omar Mohia, jambo jambo kweli, tunazindua kitabu. Kwa sababu wewe mwanabusatu nitakumegea siri. Haya naongea kwa nguvu, lakini siri mnasikia nyinyi tu. Wewe pengine waweza ukakibebea shilingi 10,000 hichi kitabu insha Allah. Lakini pia siku hiyo tutaelezewa wapi kitasomeshwa, wapi kitasomeshwa kitabu hichi. Na kitabu hiki ni kizuri, hakina sijui ni madhehebu gani, hii ni lugha tu kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo hakina utata na nini na kadhalika, ni kitabu kiko bayana kabisa, ni utanuzi tu wa lugha. Na sisi ili kitu kituokoe, kile ambacho kipo mbele yetu tusome tu. Wanasema inna ma'arakata al-yawm ma'arakatul ilmi. Vita vya kileo ni vita vya kielimu. Imamu Shafi anasema ya mambo ya balagha, mantiki, sarfa, ishtiqaqi duna 10 sinin, alipokuwa na miaka 10 ashafuta fani zote. Unajua ukipata lugha unakuwa mwepesi. Mpaka mtu mmoja anasema da, we Shafi, watu wa nahau wanaitwa watu wa nuhatu. Annuhatu ni wale watu wa nahau. Ilikuwa wakija yeye anasomesha mambo ya fiki tu, anakaa kwake. Akawa anawauliza, nyie watu wa nahau sio mashuhuri kwa masomo haya, mbona mnakuja kukaa? Sema hiyo kuongea kwako tu, si tunavuna vitu katika nahau zetu. Alikuwa si mchezo. Sasa watu wakaambia, kwa lugha uliokuwa nayo we lazima ungesomea sheria, ungepata fiki iwe hasa. Akasema ila man taksud, mnamkusudia nani ansomeshe? Akaambia Anas ibn Malik, imamu Darul Hijra. Wewe ukienda kwa Malik mambo yatakuwa sawa. Alipelekwa, lakini Malik alikuwa mkali, kadhi alompeleka kisa kirefu. Akampiga barua yule kadhi alipomwambia, vipi umekuja saizi kwangu, nimeleta kijana asome. Ambia, unajua hizi elimu za mtume zinasomeshwa ovyo ovyo, maana elimu inaitwa tarbia. Saa nyingine unampa mtu elimu, hii elimu kama silaha. Si unaona majambazi wengi wameipata, si mnaona tunavyopeana za usoni huko juu huko. Kwanza tarbia, malezi. Mtu apata elimu, Sheikh Maulana hana malezi. Sote sisi dakika 2 3 sisi wote makafiri. Kwa hiyo akamwambia unaokota okota tu watu hawana hata malezi, unakuja ni wasomeshe. Akampiga ile barua. Imamu Shafi sasa wakati wake akaingia, akaanza kumwombea msamaha yule kadhi, na yeye mwenyewe kujiombea kusoma ile lugha aloitumia baba we. Malik mwenyewe katulia, kaambia hebu niambie we nani? Akaambia si ndo mimi naitwa Muhammad Idrisa, nimekuja kusoma. Kabadilika, ambia sasa mimi ndo natafuta watu kama hawa kuwasomesha. Wewe unaona mchezo. Mpaka baadaye akasema man arada ilmu nafisa, anayetaka elimu iliyonyoka aende kwa Imamu Shafi, aende kwa Imamu Shafi. Mwaka wa 7 hivi kama sikosei, walichongea wajina fulani vijana hivi wakauawa huko kwa kina Harun Rashid, miongoni mwa Imamu Shafi. Akaingia na wewe pia umechongea, walitiliwa fitna kuichoma serikali.
Wa kwanza huyu muingizeni mumnyonge, ya pili, watatu akaingia Imamu Shafi. Alivyoingia pale akamwambia Amir al-Mu'minin, salamu alaikum. Akamwambia wa alaikum salam. Huyu kata kichwa huko. Imam Shafi kamgeukia, ambia aina salamu alladhi wa'atani, kiongozi iko wapi salamu ulioniahidi? Ambia mimi nimekuahidi salamu za ngapi? Akamwambia si nimeingia hapa nikakwambia peace be upon you, akamwambia the same to you, amani iwe juu yako. Akamwambia wa alaikum salam, unaambia nikatwe kichwa. Harun Rashid akasema huyu si wa kawaida. Angalia elimu hiyo, suratul ijaba. Akaambia hebu njoo wewe nani? Akaambia mimi almaarufu naitwa Imam Shafi, nimehifadhi kitabu cha Allah kwa miaka 7, nimehifadhi Muwatta wa Maliki sijui wiki 2. Akaambia nami unajua? Ambia nimehifadhi zile kabila, kabail al-Arab, kabila za Kiarabu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe na kujua jina lako mpaka babako Adam. Wewe si ndo Harun bin Rashid bin fulani bin fulani. President kashangaa tu namna yeye mwenyewe hatajijui. Anamchenchia yule mfanyakazi wake, njoo wewe una akili una? Ambia kwa nini? Vichwa kama hivi ndio tunavitafuta, nilikuwa nataka kunyonga watasaidia serikali. Ulikuwa mjui huyu? Ambia anamjua huyu, si ndio Imamu Shafi mwenyewe. Sasa mbona umenyamaza? Ambia sikunyamaza, najua kwa elimu aliyokuwa nayo nimwache ajitetee mwenyewe, huwezi kumuua mtu kama huyu. Oh, hatari. Ndio yale yale aliyosema Imamu Shafi, hawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua mpaka kiyama. Allah mwenyewe asema walladhina utul ilma darajat, wenye elimu watakuwa na daraja ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo watu wa Busatu, Jumapili hiyo tukiacha hii, twendeni tukaishangilie elimu. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa hiyo ya kufurahi na kushangilia kitabu hichi hapa, na vingine tutaokota okota. Tutakuwa tayari inshaAllah.